Habari kuwa ile bima ya wasafiri waingia visiwani Zanzibar imeanza rasmi mwezi huu Oktoba mwaka 2024. Ndiyo, bima hii kwa sasa imeanza kutekelezwa kwa kishindo licha ya vilio na malalamiko mengi sana kutoka kwa wadau wanaohusika na bima hiyo. Bima hii ambayo inawatoza wageni wote waingia visiwani Zanzibar kiasi cha dola 44 kwa kile kijulikanacho kama ni bima ya afya kwa wageni pindi wapatapo madhara wakiwa nchini. Kwa mtazamo wa kijuujuu, unaweza kuona kuwa bima hii imeletwa kwa nia njema kabisa, lakini uhalisia na undani wa jambo hili unaenda mbali zaidi ya mzizi wa mvule. Awali, bima hii ilianza kulalamikiwa kuwa ni ghali zaidi ya bima nyingine zote za aina yake ikilinganishwa na hata bima za aina hii kutoka nchi za Ulaya, Amerika na Arabuni. Kama hilo halitoshi, bima hii inaonekana kuwa nyongeza tu ya tozo zinazotozwa kiaina bila ya kuwa na haja wala faida yoyote kwa wahusika. Wenye kudai hili pia wanashikilia hoja kwamba wageni wengi wanaoingia nchini tayari wana bima zao. Hivyo ikiwa tayari wageni hao wana bima, je, kuna ulazima wa kupata bima nyingine tena kwa gharama za juu?
Sasa suala hilo unapo compare na maelezo unayoyapata huku, anakuambia wote takriban wengi wote wanaokuja wana bima zao tayari. Sasa changamoto inakuwa hapo, mtu ana bima yake ambayo anaiamini na kairidhia na kwa kuelewa kwamba hawa wanaridhika nao, watanipa huduma stahiki ninazostahiki. Sasa unapokuja kumwekea kwamba ni hii ni lazim sasa ukate na hii, mzozo unakuja hapo.
Pamoja na yote hayo, bima hii ni ya lazima, jambo ambalo linaleta taswira ya matumizi ya nguvu katika maamuzi ya watu ambayo kwa hali ya kawaida hayakuwa na haja ya kufanywa kuwa ya lazima. Kwa mazingira hayo tuliyoyataja hapo juu, inatosha kusema bima hii ina shida kubwa na matokeo yake hayawezi kuwa sawa kwa hali yoyote ile. Ikiwa ni takriban wiki 4 sasa tangu bima hii kuanza kutekelezwa, tumeshuhudia malalamiko mengi na mengine kati ya hayo yanathibitisha tu zile shaka ambazo tulizoziorodhesha na kuzipigia kelele hapo kabla. Kwa mfano, licha ya kuhoji kwa nini kuna ulazima wa kuwa na bima hii ilhali wageni wana bima zao, baadhi ya wadau waliohoji uwezo wa sekta ya afya visiwani Zanzibar kuweza kumudu kuwahudumia wageni, huku ikisemwa kwamba hospitali nchini humo hazina uwezo mzuri wa kuhudumia hata wananchi wa kawaida kwa ufanisi unaotakiwa.
Huduma zetu tunazijua vizuri sisi wenyewe. Unapotaka kuanzisha utapamba sana, lakini tuwe wa kweli. Nimesema hapa mwanzo, moja katika kitu ambacho mara nyingi msafiri pia nakitazama ni uwezo wa kumhudumia, care kwake. Hapa mambo madogo madogo tu yanawaudhi wageni. Sikwambii kwamba aje aumwe halafu utegemee kwamba Zanzibar kweli ina huduma bora za kuweza kushughulikia watu kama hao.
Hivi karibuni tumeshuhudia wageni waliolipia tozo hii wakilalamikia mambo mbalimbali mengine ya ukiritimba, uzembe na hata yale tuliyoyalalamikia hapo awali. Kwa mfano, ujumbe huu uliosambaa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni unaonesha jinsi mgeni huyu anavyolalamikia ufanisi wa bima hii. Hapa anasema kuwa unaweza kulipa fedha hizo dola 44 na kisha ukaanza kuwatafuta wahusika wa shirika la bima ambao hawapokei simu na wala hawatoi ushirikiano wowote ule pindi wageni wanapohitaji huduma za bima hiyo. Hali hii inaanza kuthibitisha zile hoja za wadau kwamba bima hii haina lengo jingine bali
Ni sehemu tu ya upigaji wa kawaida wa nchi yetu ambao tunaufahamu sana.
ya mgeni huyu ni madogo. Dada huyu ni raia wa kigeni ambaye katika wiki za hivi karibuni alishika jukwaa la mitandao za kijamii duniani akisema kinaganaga kwamba kamwe hafikiri tena kuja Zanzibar kutokana na sababu nyingi zikiwemo kutozwa bima ambayo hata hawaihitaji. Dada huyu anaongeza kusema kwamba wageni wanatozwa bima hii hata kama anataka kukaa Zanzibar kwa siku moja, jambo ambalo analiita kuwa ni tozo ya utapeli.
Today we arrived by ferry and we had to buy an additional travel insurance from Zanzibar just because we are foreigners. It cost $44, guys. $44 for nothing. It's a complete scam.
Kwa hayo hayatoshi, punde tu wiki hii tumepokea ujumbe wa sauti wa kaka mmoja ambaye jina lake pia hatukulitambua hadi tunapoandaa makala hii, na hatuoni haja ya kulitaja jina lake, akilalamika kwa kasi kuwa alitozwa bima hii yeye na familia yake wakiwemo watoto walio chini ya miaka 5.
Salamu alaikum Bwana Jussa Ladu, inshallah mzima wa afya. Habari za masiku, nategemea mzima wa afya. Wallahi tuna shida kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar iliyowekwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2024, mgeni yoyote anoingia Zanzibar anatakiwa alipe insurance ya dola 44. Sasa mimi watoto wangu wamekuja na wamelipishwa dola moja chini ya miaka 5 amelipishwa dola 22. Ushahidi upo na kila kitu kipo. Ameumwa, amepata malaria, amepelekwa hospitali, kwenye hospitali ya Lumumba, wamesema Lumumba kumejaa, kwa hivyo akampeleka Global. Global ikafanyiwa vipimo na kila kitu, halafu akaambiwa alipe tena 172,000 kwa sababu si ati kalipa dola kidogo, kwa hivyo alipe tena. Tumelalamika, lakini ndo unajua Zanzibar huwezi kupata sheria, wametuambia hiyo ndo sheria ilivyo. Tumejaribu kuwapigia Zanzibar Insurance kuwaeleza, hawapokei simu wala hawajibu email, na ushahidi email tumewapelekea. Nimempelekea audio kama hii, nimempelekea Waziri Mazrui, utamuuliza kaipata kutoka kwangu, na yeye bado hajanijibu. Na mimi nakwambia, je, hii haki? Unalipa dola 22 mtoto mdogo miaka 3 anapata malaria, anapelekwa Global, kisha anaambiwa alipe tena. Sasa hii faida insurance yani, na sisi tumekuja nayo travel insurance ukisafiri, kwa sababu mtu yote akisafiri kutoka Europe anakuwa nayo hii travel insurance, na tunayo, hawaikubali, watung'ang'ania, tumelipa. Mtu anaumwa anakwenda hospitali analipishwa tena, na nakutumia ushahidi wa risiti na kila kitu, sio kwamba ni gossip au nini. Imetufika mimi Jussa na watoto wangu, iko huko na kutumia ushahidi kamili. Shukran. Alafu wewe uwaulize, maana sisi tunawapigia simu hawalipi. Najaribu kuingia kwenye app sema na rais tupeleke malalamiko yetu, nayo kimya. Sasa hujui ulalamike wapi?
Ukisikiliza kwa undani kabisa, madai ya kaka huyu yana mashiko na msingi mkubwa, kwani yanaonyesha wazi uhalisia wa hiki kinachoitwa bima ya wasafiri visiwani Zanzibar na jinamizi linaloizunguka. Katika sauti hii, kaka anasikika akisema kuwa licha ya kuwa na bima kwa watoto wao wa chini ya miaka 5, hawakupata huduma yoyote itokanayo na bima hiyo, na badala yake walipelekwa hospitali binafsi ambako walilipishwa gharama za ziada. Swali linakuja hapa, kuna haja gani ya kukata bima ya dola 44 ya afya ambayo haiwezi kukusaidia pale unapohitajia huduma ya afya?
Mimi naona si swala la kurekebisha hii bima inapaswa kuondolewa kabisa kwa sasa hivi.
Katika hali ya taharuki kidogo, mara tu baada ya kaka huyu kuongea kwa hisia kali kuhusu kutoridhishwa kwake na huduma hii ya bima, hatua iliyomfanya atafute mawasiliano na baadhi ya viongozi na watu mashuhuri ili wamsaidie kama anavyosikika hapa. Sasa cha kushangaza ni kwamba kaka huyu ambaye alikuwa na hoja za msingi kuhusu madai yake ya bima, kilichomtokea mara tu baada ya kuongea na waziri wa fedha wa nchi hiyo Bi Saada Mkuya.
Salamu alaikum. Baada ya kutumia ile audio Mheshimiwa Waziri wa Afya, yeye alikawia kujibu, lakini baadaye nimeongea na waziri anahusika, waziri wa afya Bibi Saada Mkuya, tumeelewana, kanifahamisha. Kwa hivyo watu wote wanaotaka kwenda Zanzibar kwenye hii inbound wanaita health insurance, ina terms and condition. Kwa hivyo terms and conditions zake inaitwa, yani ikiwa umepata accident ndio inakuhudumia, lakini ukiwa umekwenda mgonjwa outpatient nafikiri haikavi. Lakini amenitumia ile term and condition zake za maelekezo kamili, nani anafaa kutibiwa na nini. Kwa hivyo kabla hatuja kuchukua judgment nzuri, inatakiwa kwanza tusome terms and condition.
Saada Mkuya alionekana kuridhishwa sana na kitendo kile cha kuongea na waziri zaidi kuliko zile shida zake kutatuka. Swali likibaki kwetu kuwa je, majibu ya waziri yanatatua kero za kaka huyu na wageni wengine wanaosokotwa na bima ambayo haionekani na tija yake hata kidogo, zaidi ya kukausha mifuko ya wageni? Kwa mujibu wa ujumbe huu wa sauti, tunajifunza kitu kipya kabisa na cha kuogofya kupitia bima hii. Ni kipi hicho?
Naam, kutambua kwamba bima hii inahusu ajali tu na sio hata afya kwa ujumla kama ilivyokuwa imetajwa na kufahamika na wengi. Yaani, kwa mujibu wa maelezo ya kaka huyu ni kwamba hii si bima ya afya, ni bima ya ajali. Na hapa tunabaini wazi yale yaliyokuwa yakisemwa kuwa yana ukweli kwa kiasi kikubwa kuwa bima hii.
Ni sehemu tu ya upigaji wa kawaida wa nchi yetu ambao tunaufahamu sana.
For nothing. It's a complete scam. It's a complete scam. It's a complete scam.
Kwa leo sina la ziada katika sakata lako wiki hii. Mimi ni Rashid Ali wa Swahili Voice.